Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana na yeye kumfata Wolper DM. Juma Lokole na yeye ameweza kumfata Wolper DM na kuwa amemuuliza kuhusiana na issue nzima ya yeye kuchukiana na Kajala Masanja. Kwa sababu story ya sasa hivi ni kubwa sana. Watu wanasema kutokana na video ambazo siku ya jana ziweza kuonekana, design kama hawa watu wanachukiana, hawa watu wanachuki binafsi. Yani kila mmoja anamchukia mwenzake. Sasa Juma Lokole akataka kufahamu hilo kwa sababu anawamudu wote, anamudu Wolper, anamudu Kajala Masanja, wote ni marafiki zake. Kwa hiyo akaamua amfuate Wolper amuulize, hivi ni kweli unamchukia Kajala Masanja kwa sababu watu wanasema wewe unamchukia kwa sababu alichukua mwanaume ambaye awali toka alidate na mwanaume ambaye alishakuwa wako. Na majibu ya Wolper yalikuwa ni yale yale. Akamwambia tu kwamba hatuwezi ogopana, sisi tunapendana sana. Anasema kwamba ni rafiki yangu huyo miaka 4, mpika pakua. So siwezi kumchukia wala yeye hawezi kunichukia baby. Juma Lokole akaja akasema basi nawapenda sana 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 na nimefurahi mno kwa hili jibu. Akaja Juma Lokole akasema kwamba nimependa kweli hii DM ya Wolper. Anasema wanawake inatakiwa kuwa hivi. Msichukiane kisa mwanaume, pumbavu kabisa. Ndio maana Mama P amebadilika. Kwamba ndio maana Mama P amebarikiwa watoto wazuri na mume handsome. Unaona bwana, so Juma Lokole huyo anasema kwamba msichukiane wanawake, msichukiane wanawake keti kisa wanaume. Unaona bwana, ya kwamba Wolper hatakiwi kumchukia Kajala Masanja kwa sababu alimchukulia mwanaume. No. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo mmoja alipika mwingine akapakuliwa au? Akaja akasema kwamba ukewenza si ulishaisha, chuki za nini sasa? Lazima waelewane. Huyu akaja akasema kwamba Jackie amweke mbali Baba P, maana kama aliweza kuchukua Harmonize hashindi kumchukua Baba P. Akaja mwingine pia akasema kwamba Juma Lokole wewe una moto wako peke yako. Sasa kwamba Juma, Mungu akupe mwisho mwema, kwa unafiki umejaliwa, kikulacho jamani kinguoni macho. Kinguoni mwako, okay. Akaja akasema kwamba anasema kwamba huyu alotuma mara mbili bila kujibiwa ni Jackie au? Huyu akaja akasema ila Juma Lokole una moto wewe. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kaskazini hatokagi fala. Hongera sana kipenzi changu Wolper, na Mungu akuzidishie, azidi kukubariki zaidi. Huna baya na mtu. Akaja akasema kwamba inafanya nini? Anang'ata na kupuliza. Yani huyu panya Juma Lokole sijui tufanyeje au tumpeleke kwa nyumba za historia nini? Huyu akaja akasema kwamba hawana msimamo, mimi napenda watu wagombane ile Insta ipendeze. Do. Kwa sababu kwamba Wolper sio mtu wa huku Moshi Arusha. Hatupendagi mabifu sisi. Kwamba Wolper si mtu wa huku Moshi Arusha, okay. Anasema hatupendagi bifu sisi. Anasema Wolper, we love you so much. Daima umekuwa ukihubiria amani sana. Kwa sababu kwamba huyu Jackie mimi nampendaga hatari. Kwa sababu kwamba Juma Lokole umbea wako ushakuzoea. Anasema kwamba maana mwenzio kakufuata DM wewe unaposti hiyo DM. Akaja akasema Juma Lokole huwa kwamba Juma Lokole kuwa unajiheshimu, hao ni wazazi. Usikuwa unaingilia mambo ya wanawake na wewe uko mwanaume. Ndio Kiswahili alichokiandika huyo. Akaja akasema kwamba ni wivu tu, chombo mpya ya Rwanda imesimama. So wao wanabaki kutapatapa. Chombo mpya ya Rwanda imesimama, wao wamebaki kutapatapa. Huyu akaja akasema kwamba hata wewe okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani Wolper naye anaandika hivyo, inasikitisha mno, maneno yake hata haieleweki, sijapenda.
Kwa sababu kwamba nikajua Harmonize ndo kawajibu na wapenda sana wote, kumbe ni shabiki. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kila mtu alidanga kwa muda wake. Kila mtu alidanga kwa muda wake. Pia akaja akasema da, jamaa yangu na mwandiko mbaya. Kwa sababu kwamba mimi ni zaidi ya mzuri. Kama unabisha pitia kwenye akaunti yangu jionee mwenyewe. Pia akaja akasema kwamba nimepita, nilichokiona sahihi kabisa. Na meza painkiller hapa. Eti nimepita na nilichokiona do ni sahihi kabisa kwamba we ni mzuri, so niko hapa na meza painkiller. Huyu akaja akasema kwamba for sure you are so beautiful. Haya bwana, watu wamepita huko kwenye akaunti yake. Huyu akaja akasema kwamba ndo vile hamjui tu, ila Wolper ni apostle ajaye. Akaja akasema kwamba kweli rafiki yake pika pakua mpaka bwana kampakulia, kwamba mpaka bwana mkampika mmoja na mkampakua konde mwenyewe, kwamba na mkampakua konde wenyewe, huo ndo raha ya unafiki. Anasema kushare mpaka dudu. Nimependa, sikupingi Wolper. Do. Akaja akasema ukiwa na moyo mzuri lazima vizuri vikufuate. Allah. Akaja akasema kwamba kisa tu jamani ni Yolo the Queen. Kwa hiyo wameungana kumdhibiti new wife. Haya bwana, eti jamani wanafanya hayo yote kisa tu mrembo Yolo the Queen. Kwamba bwana wamejaribu kuungana ili kuweza kumdhibiti Yolo the Queen. Akaja akasema ila ni wivu tu. Anasema kwamba hata kwa huyu demu kakaako Kilandage bado hajapata mwanamke sahihi wa kuwa naye. Akaja akasema kwamba mwandiko tu unajionyesha alikuwa anafikiria ndo anaandika, yani hakuwa na jibu la moja kwa moja. Eti mwandiko wa Wolper unaonesha alikuwa anajifikiria ndo anaandika. Da, unaoneshaje jamani? Si hata sielewi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.